Rick Banda naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba kutokea Zambia kule.
Rick Banda mchezaji mzuri sana. And to me Rick Banda anaweza akawasaidia Simba kwa sababu ameshawahi kutajwa pia Simba. Rick Banda ni miongoni mwa wachezaji ambao anaweza akacheza maeneo matatu kama namba 9, namba 10, namba 11, namba 7. Anaweza akacheza maeneo yote hayo. Lakini pia ni mchezaji ambaye anafunga magoli mengi sana. Ukijaribu kuangalia kule mpaka sasa hivi ana goli 10 kwenye ligi ya Zambia pale. Fred Michael Koblan funga funga ambaye huko Simba juzi kijana aliwatikiza kidogo wana Simba pale Arusha, ambia kwa nini hamnipangi? Wakazua gumzo, uliona hiyo?
Ah.
Wao ulikuwa taifa Mkapa.
Ndio.
Arusha karibia washi moto. Fred funga funga. Mtazarau mimi je.
Ah.
Kule ana goli 14 alafu kule ameambiwa afanye warm up. Hapo akanyanyuliwa mtu mwingine, haiwezekani. Ikawa kizaazaa. Nilikuwa tunachagiza kwamba Fred kule ameondoka na goli 14 mpaka leo hazijafikiwa.
14.
Rick Banda kwenye timu yake ana goli 10. Achana na hizo goli 10, inategemea striker, kuna wakati unapitia in and off ni nyingi tu kama ambavyo Yan Baleke alipitia akiwa Simba, right? Lakini to me Rick Banda tangu nianze kumfuatilia ni mchezaji mzuri sana ambaye ana deserve, ana kariba fulani ya Mozi Piri katika uchezaji wake. Ukijaribu kumwangalia akicheza kama namba 9 anakuwa ni Mbweha. Mbweha unamjua? Anatema mate muda wote. Yaani Mbweha huwa anapenda sana kashikashi.
Kashikashi.
Sasa ndo yeye. Nje ya box pale Rick Banda akimwangalia goalkeeper huwa haangalii mara mbili. Anaangalia upeleke mpira wapi, watu waende kati. Ndio utaratibu wake. Na Simba leo hii inahitaji wachezaji wa namna hiyo ambao wanafanya maamuzi ya haraka zaidi, quick reaction. Mchezaji ukifika nje ya 18 unaanza kuwaza mara mbili, jana nilikula pilau au nikula biriani au nikula dagaa au nikifunga atashangiliaje? Huyo sio mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa anatakiwa ajue anapeleka wapi. Kama Chama tu. Chama akiwa nje ya 18 utampenda. Yaani unaweza kusema Chama anasahau kila kitu, ana mke mrembo ndani, ana kila kitu, ana gari kali, ana jumba la kifahari. Yeye anawaza tu apeleke mpira kati, nyuki wapige kelele, watu wafurahi, si ndio? Ndio Rick Banda, miongoni mwa wachezaji bora sana. To me kitu ambacho naweza nikasema, jamani, watu wasemaga Friji Bovu mimi naongea na crash Simba. Sio crash, huu ndio ukweli. Ukiachana misimu minne Simba waliochukua mataji ya ligi kuu, Azam Federation wakatamba sana namna yote hiyo. Simba walikuwa hawajawahi kukosea kwenye usajili. Walikuwa na point alafu wanachukua. Simba sasa hivi ni kama tu Mr. Chambu labda let's say anataka kwenda kuchukua jinsi Uturuki.
Mtu.
Si ndio? Ana point jinsi kutokea hapa kwenye mitandao. Bana, nimeiona ile pale kali brand mpya bana. Au anaangalia sijui ameona staff jinsi kali brand mpya hii Mr. Chambu ameiona. Anayoiona kwenye simu ni tofauti na iliyoko kule. Hata mimi nimeshawahi kwenda dukani. Nimeangalia shati zangu kali kabisa hapa. Nikasema naenda bwana dukani. Sio hapa, wengine huko. Hapa vitu vipo. Sasa nimefika kule nakuta bwana shati niliyoiangalia, nakuta kule shati imeliwaliwa kama imeliwa na ng'ombe hivi. Ndama watu na ng'ombe.
Sio.
Shati kama imeliwaliwa hivi, shati ukiangalia basi imenyooshwa imenyoka. Sasa ndio Simba. Simba huwa wana hiyo tabia. Wanapoint wachezaji alafu hawawaleti. Kama tu Arsenal hivi. Arsenal ndio wa kwanza wanagusaga bana Mykhailo Mudryk. Alafu yule pale Chelsea. Arsenal hao washatajwa kina Philippe Coutinho alikuwa anata. Yaani washagusagusa wachezaji wengi ndio Simba. Simba anatajwa wachezaji wengi. Huyo Makusu alishatajwa. Huyu Rick Banda huyu alishawahi kutajwa Rick Banda. Sasa Rick Banda kipindi hiki ambapo Simba wanahitaji wachezaji bora, haitakiwi Simba watajwe wanamtaka mchezaji fulani. Au haitakiwi Simba wao leo kuzungumza kwamba tunamtaka mchezaji fulani.
Wanatakiwa wafanye kweli.
Wanatakiwa wafanye tuwaone wachezaji wale pale. Ndio tutakubali. Na mimi ili Simba ni prove wrong, wachezaji wote ambao wanakuwepo kwenye transfer yao sasa hivi wao wanamalizana nao. Hapo tunaweza tukakaa nao saa moja tukaongea nao, hata tusigombane na Mangungu kwa sababu baba yangu Murtaza mimi namkubali sana. Watu ambao wanamkataa Mangungu, ukisema ukweli, kwanza wanamkosea sana Mangungu. Hapo mimi nakasirika kwa sababu Mangungu wamesajiliwa na wanachama, wamemweka wanachama, wamemchagua akamweka pale. Mangungu asajili. Mangungu yuko pale kwa ajili ya kumobilize, yani yeye hasajili. Lakini Mangungu anakasirika kitu hiki, tukiwaambia ukweli wanakasirika.
Kimoja.
Brother, hata mafuta, hata mtu ukitaka kumpaka mafuta, unampaka na mgongo wa nini?
Wa chupa.
Umpaki na mafuta yenyewe. Sasa umpaki wakati amefanya kazi gani ya msingi? Unampaka na mafuta kidogo, unamdanganya danganya bwana mnafaa vizuri. Lakini Simba wamekuwa kipoint wachezaji na wakiwakosa. Wamempoint Cesar Manzoki wamemkosa, Adebayo wamemkosa, Aziz Ki wamemkosa, Max Nzengeli wamemkosa, Aucho huyo wamemkosa, si ndio?
Bayo.
Pacome mwenyewe alitajwa wamemkosa, si ndio bwana? John Nobo ambaye yuko sasa hivi Tabora United, Simba alikuwa anamtarget huyu. Kwa Simba wachezaji walio target wote ni bora. Leo hii ukiangalia katika 10 ya 10 wachezaji wote wamesha perform 9 ya 10, 8 ya 10. So to me Simba amekuwa na ile tabia ya kumpoint mtu afu wanashindwa kwenda kumalizana naye. Ni watu ambao wanafinya hela mfukoni. Kufinya hela mfukoni ni kwamba mfano kwenye wallet yangu hapa, labda let's say mimi wallet siwekagi hela, waga naitikisa tu mfuko wallet. Hela zangu zinakaa kwenye mitandao.
Kwenye mtandao.
Mfano una hela, si ndio? Simba ana tabia. Hii hapa 10,000 mfano. Mlika 10,000, hii 10,000. Mfano hii 10,000. Hii 10,000. Simba wanaita tabia. Nge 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 nge. Nge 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 nge. Hii inawekwa pembeni. Nge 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 nge. Hawana ile tabia ku vup.
Wakachomoa.
Vup. Sasa wewe unatoa wote, yani tajiri unakaa sawa kunja nne. Wewe Eric bado utampata wapi? Hela usiumie kutoa hela. Hata sadaka kanisani utaambiwa moyo wako ndio ufunguke ukatoe sadaka. Ukitoa sadaka kwa manunguniko hautafanikiwa, utabarikiwa sababu umetoa kwa manunguniko. Simba hela yao inawauma. Yaani tunataka tumsajili mchezaji fulani, hela inauma. Manzoki milioni 400. Simba walikuwa na bilioni 26. Kampuni ya kubashiri imepeleka, sitaki kuitaja, nitawapa mileage bure hapa. Hawatupi chochote ile kampuni. Unaelewa? Wana bilioni 26 halafu Manzoki milioni 400. Walishamwambia hata asicheze ile mechi. Walikuja kucheza Vipers na Yanga pale Mkapa. Unakumbuka ile mechi?
Naikumbuka.
Ilikuwa Mwananchi Day ile. Manzoki bwana uzi, wewe wa kwetu wewe. Hajacheza. Akaletwa kwenye uchaguzi. Akaanza kusema nyoka nyoka, wameshampa script manyoka nyoka yule akaongea. Kwa hiyo utaratibu huo ni mbaya. Usipoint wachezaji. Tena kiongozi aliongea try again kabisa kwamba oh, Adebayo tushaanza mazungumzo naye. Baadaye yule kule Berkane. Msemaji anakuja anasema walitushinda, dau lilikuwa kubwa na vitu kama hivyo. So to me Simba sio kwamba hawajawahi kuwa na jicho la kuona wachezaji wazuri. Wameshakuwa na hilo jicho la kuona wachezaji wazuri, lakini kinachokosekana kwao ni ile kufinalize end product, final touch. Yaani wao wanachokosea ni decoration. Umejenga nyumba yako nzuri sana, nzuri, umefikisha nzuri, nzuri, nzuri. Sasa kuja kumalizia finishing ndio Simba waga wanaanza kukaa nyumba paa mbovu, maji yakija mvua maji yanaingia, au wanajenga nyumba afu hawaleti choo.
Wanashindwa.
Choo hakijengwi, mali watu hamna. Sasa hii ni changamoto, ni kufeli. Wakitaka kufanikiwa, nimesikia Mo anarudi. Umesikia?
Nimesikia.
Wewe umesikia kweli? Umesikia? Umesikia?
Nimesikia.
Mo asikiza ni Dubai.
Sitajiri.
Anarudi. Mo anarudi kwenda kusimamia pesa zake za usajili. Amegundua bwana weka hela afu watu wanaletewa watu ambao hawaelewi. Ameweka hela from Jobe huyo hapa. Yeye mwenyewe akaenda kuangalia mpira na hivi hela yangu kweli hii. Hii ndio hela yangu niliyotoa hii. Inaniuma vibaya. Mo asemagi tu kisoma kweli. Ila akiangalia bilioni 3 yake aliyoweka usajili. Alafu anawekewa mtu kama Jobe Mangati yule anarukaruka pale ndani. Mangati unajua wewe?
Si jamii ya Wamasai.
Wabaribaigi wale. Waga wana miguu mirefu milonjo. Ndio Jobe yule. Na Jobe akifika 18 anagongana tu magoti, anapoteza mipira. Sasa Mo akiangalia hela zake, hey, Mungu wangu hela yangu inaisha. Sasa awamu amegundua mchongo uliopo ni kusimamia pesa zangu. Ila in fact Mo alishawahi kusema yeye hajui wachezaji wazuri. Huo ndio kweli.
Kuna scout.
Alishawahi kusema ila scout wa Simba naye yule hamna. Wabadilishe. Wabadilishe.
Wabadilishe.
Wabadilishe scout. Yule scout yule hamna, pigwa.
Scout.
Scout siku ya kwanza tu, interview yake ya kwanza tu, vup, akamleta nani? Yule jamaa akaondoka. Jina gumu. Imekata mic, nani yule? Nimesahau jina lake. Sawadogo.
Sawadogo.
Interview yake tu ilibidi tu pale pale wamuondoe. Yaani wewe huwezi ukamleta Sawadogo ambaye amekaa msimu mzima nje. Simba inabidi wapate scout bora. Yule aliyomleta Chama, aliyomleta baadaye Rally Bwalya, si ndio bwana? Yule aliyomleta Luis, najua Luis Senzo ndo alipambania, si ndio?